Ondoka.
Siondoki.
Umetumwa?
Nimesema hivi hapa siondoki.
Labda sio mimi Dominic mama, hapo utaondoka.
Nakwambia hivi labda na mimi sio Maya. Yaani hapa siondoki.
Inatakiwa ulale na mke wa rafiki yako.
Sababu nasikia mpaka sasa hivi umeshakuwa mlevi, mlevi wa kupindukia. Shida nini?
Naya jisahanu. Naya jisahanu. Naya jisahanu. Ongea maneno mawili kwa Naya.
Na usirudi tena hapa sawa? Wewe.
Niko kama jiko napika madiko diko ya kwenye meseji na wala kitengiko, bora mara 10 niwe meza au mwiko, ndio maana ukinipamba sipo.
Sije kuharibia ila sikuongope na lala, ila nikiamka na kuwaza wewe tu, kifo pekee ndo dawa. Acha nende ujivinjari na nisikuongope na lala, nikiamka na kuwaza wewe tu, kifo pekee ndo dawa, dawa, kifo pekee ndo dawa, dawa. Yani uje kwenye msiba na imani nitakuona tena, usisahau umfute machozi mama.
Nenda pale pale kwenye yale maneno sasa.
Nakupigia honi ina maana usikii? Eh? Hauoni taa, si ndio? Wewe jamaa cha ushenzi sawa mwanangu wewe. Wewe utakufa mwanangu, baba sio baba yako hii, si ndio? Hapo jamaa mwaka mara nakujua wewe msela wewe. Kwa hisi ni mara ya pili mwanangu nakosa kukugonga wewe mwanangu, wewe sio wewe. Hii baba sio baba yako mwanangu.
Kaka, kwani mnafahamiana?
Ha? Huyu jamaa namfahamu huyu jamaa. Huyu jamaa jana kidogo nimgonge huyu msela huyu. Nilimkosa kumgonga huyu jamaa. Sina shida gani huyu mwanangu?
Kaka, unaweza ukaachana naye tu, huwezi jua hapa mjini kila mtu.
Hamna, huu ni upumbavu sasa.
Ah, unaweza ukaachana naye tu tukaendelea na safari zetu. Maana huwezi jua hapa mjini kila mtu una ya kwake.
Sawa, sasa huyu
Tunaweza tukaendelea na safari.
sasa ndo atembee barabarani kishamba kishamba kama hivyo.
Ndo kama nilivyokuambia, huwezi jua. Ukute naye kaishachanganywa na yake. Kwa hiyo usijali sana, tunaweza tukaendelea.
Jamani, anaboa huyu jamaa huyu. Wasikia mwanangu, kuwa makini mwanangu.
Mbona umezubaa sana tofauti na siku zote vipi?
Hapana.
Hapana, wakati tunakuona sura kabisa iko sawa siku zote leo. Halafu mbona umechelewa kufika?
Sikabati kalikuwepo nyumbani nilikuwa nakasubiria katoke.
Aha, kule kachelewa kutoka.
Eh.
Ila kaondoka.
Eh, kameondoka afu ndo nikaja huko.
Umekuja na mapya gani leo sasa?
Mapya nilokuja nayo. Nimemiss kuspend na wewe.
Umemiss kuspendi na mimi? Kama kuspendi tu mama, tuspendi sana. Mimi si nipo masaa yote yani.
Kweli?
Uhakika?
Lini?
Lini tena? Si umeshajileta huko hapo. Unanikomoa?
Pole.
Kumbe unapiga hivyo wenzetu.
Pole mwaya.
Hebu niache kwanza.
So nenda wapi?
Makofi tena. Eti kuspendi. Kwa makofi.
Kofi la hivyo tu. Jamani umeumia wapi? Sasa mbona hata sijaona kwamba umevimba. Na hivyo unapua. Pua baya.
Ndio ya una. Ila nasikia joto vipi?
Eh, wewe au mimi? Jiweke basi hata feni.
Hasa nyumba yenyewe fupi hapa tukiweka ile inasaidia.
Nakusikia.
Sasa ukisema unanisikiliza mimi tu hata pia nakusikiliza hivyo hivyo. Unaona? Twende wapi leo kwa mfano?
Wapi sasa? Mimi hata sielewi, ndio unapajua umesema.
Au basi nitakwambia baadaye, nifanye siri yangu.
Eti?
Nifanye siri yangu nitakapokupeleka leo. Nini tena?
Unajua siku hizi Bayuti simuelewi kabisa. Muda wote anakuwa amelewa, ananifosi, ananipiga.
Lakini huyo ndo mume wako. Hata kama muda wote anakuwa amelewa, anakupiga, inapaswa umheshimu na umvumilie pia. Mimi nadhani haya ni mapito tu ya muda. Sawa? Yanapita. Na hakuna kitu kisichokuwa na mwisho.
Lakini natamani kuishi na wewe.
Sawa. Kuishi na mimi hilo swala usiwaze. Ila naomba unipe muda kwanza kwa. Sawa? Niweke mambo yangu sawa, yakikaa sawa nitakwambia tutaishi wote. Mpaka hapo nadhani umeshanielewa. Au kuna kingine zaidi? Ndio hivyo tu nadhani sasa.
Nishafunga na kusali, imani kadonda sikuisha hapo nkongeza na njia zangu zingine kwa waganga wa mbali, safari nishafunga mie, nimroge nipende mimi asiwaze wengine. Kama ni majani mapenzi hayajaota kwangu, alidhani atanifaidisha kinipenda mimi, na kwake sikomi, japo kabla kuna namba zangu kanisusia, asipopokea napiga na nyingine, machoni na machozi, usoni na simanzi, sijalala nina mwezi, ye mwenzangu hawazi, wapi wanauza vitanzi, mapenzi ananiudhi, kwake vigezo sijakidhi, ndo maana kaniacha mimi. Aya, kaniacha.
Baya arudi kwangu, maana tanikuta nipo kamshalwa sekunde kwangu dakika kapita vibaya, awajiwe yeye endapo nkipatwa na kifo. Kakitingisha kiberiti, kachoma miti, moyoni kanidiliti, eti sifiti, kanivisha uibilisi, kwenye listi sina baya. Mbaya zaidi na misi, hanitoki mema yangu wakumbuki katema.
Mdogo wangu.
Naam.
Habari za hapa?
Hapa ni njema, nashukuru Mungu.
Basi ni jambo la heri. Bana si tunaenyeka huko. Sasa ni muda sana sionani mimi na wewe.
Ya, ni kweli.
Nimefuatilia sana kwa muda mrefu kazini kwako huonekani. Sijui shida nini?
Ni kweli. Nina muda sijafika kazini. Lakini nitaenda tu. Muda ukifika nitaenda.
Utaenda? Muda ukifika?
Yeah, nitaenda.
Mdogo wangu, sikiliza kwa makini. Sawa? Sasa hivi kazi unaonichezea. Lakini siku kazi ikiondoka utaitafuta vumbi, lakini hauipati. Sababu nasikia mpaka sasa hivi umeshakuwa mlevi, mlevi wa kupindukia. Shida nini? Unanichanganya sana. Unanichanganya. Kwa umri huu umeingia kwenye ulevi, umeingia kwenye pombe. Umri huu.
Unajua, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi sasa hivi nipo kwenye wakati mgumu sana. Napitia wakati mgumu sana. Yaani hadi kuna muda basi najuta ni kwa nini nilizaliwa. Kuna vitu vinanichanganya sana kwenye akili yangu. Hivyo hata nikienda kazini sidhani kama nitafanya kazi kwa weledi. Na swala la kuhusu kulewa, sio kwamba nalewa nimependa, ila ninalewa kwa sababu kuna vitu vinaniendesha kwenye akili yangu. Siku vikitoka, basi na ulevi nitaacha.
Unajua wanavyosema kwamba usilolijua sana usiku wa giza. Huo msemo sawa, tumeukuta. Unaelewa? Ila sijui kama ni mapenzi yanakuendesha hivyo au kitu gani kinachokuendesha hivyo. Ngoja nikwambie mdogo wangu, haya maisha jinsi yalivyo, yapaswa usimame sawa sawa. Yapaswa kwanza kama kitu kinatokea ukae chini, sawa, utafakari jinsi gani ya kuweza kukihenda. Ila ukikibeba kitu kimangoto kitakusumbua katika moyoni mwako. Ila unapoona kitu kimetokea, inabidi ukae chini kwanza, uulize moyo wako, wapi umekosea? Wewe unashindwa kukaa na kushauri moyo wako, unakurupuka na kuanza kulewa ovyo. Sasa hivi unaonekana kijana mbovu, kijana haufai katika jamii. Mimi nakwambia hiki kichwa usipokibezi vizuri kitakupeleka kimangoto mangoto.
Nimeshakwambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Naomba tu nielewe hilo. Yakipita itakuwa sawa.
Yakipita utakuwa sawa. Sasa niweke wazi, kipi kinachokufanya mpaka ulewe? Kipi kinakufanya uwe hivyo?
Kitu gani unachonificha mimi nataka kuniambia kaka yako niweze kukielewa na mimi kitu gani kinachokusumbua ili tuweze kukitatua kwa mapema. Sababu nakwambia kwamba donda linapoibuka inabidi tulidhibiti kwa mapema kabla haijawa na nafasi kubwa sana katika moyo wako.
Naomba nikwambie tena, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mzigo niliobeba kichwani kwangu nikikupa huwezi ukaubeba. Maumivu nilionayo moyoni mwangu nikikupa huwezi ukayavumilia, lakini kwa sababu umetaka, nitakwambia haya yote ninayopitia chanzo ni nani.